Indomitable warrior, you cannot be defeated. Adonai, we glorify your name. Indomitable warrior, you cannot be.
His own purpose and grace, which was given to us in Christ Jesus before the world began, but is now made manifest by the appearing of our Savior Jesus Christ, who hath abolished death and has brought life and immortality to light through the gospel. Hallelujah. It's a word of encouragement this new year that we are supposed to be anchored in Christ Jesus. Ama kwa Kiswahili nasema ni neno la kututia nguvu mwaka huu mpya kwamba tuanze tukiwa tumewekwa mizizi yetu ndani ya Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Paulo anaandikia Timotheo akimwambia kwamba hamjapewa roho wa kuogopa, lakini roho wa nguvu na upendo and a sound mind. Na ningetaka kusema ya kwamba hapa ni kusema kila yeyote ambaye amwaminie Yesu Kristo, he must be sound, he must be courageous, he must be full of love, and he must be a man or a woman of sound mind. We must be people who can make decisions, people who can speak out of sound mind. Because tuko katika era ambazo unakuta kwamba people just speak anything that comes into them. As Christians, we are supposed to speak when we are sober, and we must understand that we must have sound mind. Other fashion says that we are given a spirit of self-discipline. We must have self-discipline. But then I want just to talk a little bit kuhusu maandiko haya. Kwa nini Paulo akaandikia Timotheo mwanafunzi wake ama mtoto wake wa kiroho akimwambia haukupewa roho wa woga, lakini roho wa nguvu na roho wa upendo na roho wa sober mind? It may be true that Timothy, as any other Christian, could have been having weakness in his life, udhaifu wa kujisikia ni kama hawezi, udhaifu wa kuona ya kwamba ni kama hawezi. Na hili ni jambo lilikuwa limeonekana na mtumishi wa Mungu Paulo, na akaona alipomwachia kanisa la Ephesus akamwambia basi ni lazima uwe na nguvu. Na hili ni jambo ambalo linatokea kila mahali katika safari hii ya kiroho, because even in the book of Exodus, even in the life of Christians, our patriarchs, wale ambao baba zetu wa kiroho wa zamani, Biblia imejaa maneno ya kutia nguvu, kwa sababu wokovu na kuishi ndani ya Mungu kuna vita na vitisho vingi, na mara nyingi sana wale wanaomwamini Mungu wanakuwa na woga, wanaogopa kama wataweza kushinda, wanaogopa kama wataweza kutoboa. Wako na hiyo hali ya kusikia ya kwamba it's like they are not adequate, is like they are not sufficient. But I want to tell you, the Bible is reminding us again, God did not give you the spirit of fear. He gave you the spirit of power. Hallelujah. Alitupatia roho wa nguvu ili tuweze kusimama imara katika wokovu, tuweze kusimama imara katika nyakati zozote zile, tuweze kusimama na kushuhudia. Hallelujah. In the book of Romans chapter 1 verse 16 says, I'm not ashamed of the gospel of Christ Jesus. And this is what the Bible is telling us. Timotheo anaambiwa ya kwamba usiogope kwa sababu haukupewa roho wa woga, ulipewa roho wa nguvu. Hallelujah. Ningetaka tukianza mwaka huu mpya tuanze na roho wa nguvu, roho wa upendo, roho wa sound minds, kwa sababu tunahitaji kuendelea kwa safari. So long as we are alive, the journey is still on. So long as we are under the sun, the journey is still on. And we must continue in this journey up to the end. Hallelujah. Bwana apewe sifa sana. Sijui ni vita gani ambayo uko ndani yako, ama ni woga gani ambao uko ndani yako tunapoenda kuanza mwaka huu. Pengine unasema ya kwamba sijui kama nitaweza kutoboa katika masomo yangu, sijui kama nitaweza kuimprove in my subjects. I don't know whether I'm going to make it to the end this year. But the Lord is saying he has given you the spirit of power. If you are students, kama wewe ni mwanafunzi, Mungu amekupa roho ya nguvu. Don't fear anything. Hallelujah. Sometimes you find that the youth, they have got peer pressure. Wanaona kama pengine watadharauliwa na wale ambao ni wa rika lao, kama hawatatembea na wao, kama wakishuhudia Yesu wanakuwa na woga. Sometimes unakuta ya kwamba katika wana youth wanajisikia wako wadhaifu kwa sababu nia zao na hisia zao sometimes wanakuta ya kwamba zimewapeleka mbali na neno la Mungu. Lakini ningetaka kukuambia tumepewa roho wa nguvu na roho wa upendo. Let us put this spirit into exercise. Hallelujah. In the book of Luke chapter 4 and verse 1, when Jesus Christ was baptized, wakati alipotoka katika mto Jordan, maandiko inasema ya kwamba akiwa amejawa na Roho Mtakatifu, aliongozwa na Roho akaenda jangwani, akaenda kujaribiwa, akaenda kujaribiwa. Na sasa ningetaka kusema ya kwamba this is like baptism. Mwaka jana tumepitia hali ngumu. Hali ya uchumi ilikuwa ni mbaya, hali ya corona ilikuwa ni mbaya, hali ya maisha yamekuwa ngumu, pesa kupatikana ni shida, hali ya kuishi imekuwa ni ngumu, because people are going through very difficult situations. But I'm telling you, that was like baptism in the Jordan, in the river of Jordan. And now we have risen up again in the year 2022 and full of the Holy Spirit. And the Spirit is going to lead us through the year. It's going to lead us through temptations. It's going to give us the power to overcome. Even when we face temptations, we should not fear, because we are given the spirit of power and the spirit of love and the spirit of sound mind. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Nataka kusema ya kwamba mwaka wa 2022 utakuwa ni mwaka wa kupitia katika ushindi, kwa sababu Yesu Kristo alipobatizwa pale na akathibitisha.
Ambaye viatu vyake angeweza kufungua, na Roho Mtakatifu akashuka na sauti ikatoka juu mbinguni ikasema, huyu ni mwana wangu ninayempenda sana. Basi alitoka hapo katika ushindi. Na ningetaka kusema ya kwamba siku hii ya leo we have been baptized. We have been baptized through temptations. We have been baptized through hard life. We have been baptized through difficult life. But now we have risen up. We have come to 2022 with the victory. We have come to 2022 with the testimony. We have come to 2022 standing firm in our faith. And I'm telling you, the Spirit of God is upon you. The Spirit of power and the Spirit of love. And therefore I want to request you, let us now love one another. Hallelujah. Let us love one another. Kama kuna mtu hukupenda mwaka jana, mpende sasa na umsamehe. Kama kuna mtu ambaye alikukosea mwaka jana, mpende sasa na umsamehe, kwa sababu tumepewa roho wa upendo. Glory to the name of the Lord. We must overcome, my brothers and sisters. This journey we know very well. The Lord shall compensate for us. The Lord shall recompense for us. Tutalipwa tutakapofika kule mbinguni. Na mimi sitaki nipate nusu, nataka nipate the zawadi yangu ikiwa 100%. Therefore I love you this new year. Hallelujah. I love you this new year because the spirit of love has been put in me. Hallelujah. I don't know about you. I don't know whether you have the spirit of love with you. I want to wish you the spirit of love this morning. Roho wa upendo. Roho wa upendo akawe nanyi. Akawe nanyi. Na roho wa nguvu akawe nanyi. Akawashindanie katika safari hii. Akawapatie nguvu na ujasiri katika safari hii. Haleluya. Katika kitabu cha Warumi 12 na mstari wa 2 unasema ya kwamba do not be conformed to the world, but be transformed in the renewing of your mind. Hallelujah. Hallelujah. We need to be transformed. We need to leave the world and its worldliness. Tunahitaji tuache dunia na mambo yake. Tunahitaji tuache mambo ya dunia na mambo yake. Tuchukue kubadilishwa, kubadilishwa na kugeuzwa. Hallelujah. Because when we trust in the Lord Jesus Christ, the old is gone and the new has come. So when I look at you, my brothers and sisters, I want to remind you that you are a new creation in the Lord Jesus Christ. You have been transformed and then given the newness of life. And the Lord Jesus Christ dwells in you. The Spirit of God dwells in you. And the Word of God dwells in you. And therefore we must live in the newness of life. And we must not be conformed to the world, but we must be transformed into the newness of the Lord. Bwana apewe sifa sana. Kwa hivyo, hivyo ndivyo mwito ambao tunaopewa, kwamba tuwe tumebadilishwa, kwa sababu ndani yetu tulipewa roho wa nguvu na roho wa upendo na roho wa mawazo ya kosoba. Hallelujah. What is that that you are fearing? What is that that you feel is like you are not sufficient, you are not adequate to handle it? I want to tell you, the spirit that God has given all of us, and God has given us indiscriminatively. Ametupatia zote bila kubagua. Uwe ni mtoto, uwe ni mama, uwe ni mzee, roho tumepewa. Na roho tuliopewa ni roho.
Wa nguvu. Haleluya.
Indomitable warrior, you cannot be defeated. Adonai, we glorify your name. Indomitable warrior, you can.